Wewe kashughulikia chakula, alafu yule niachie mimi.
Tena unachelewa. Fanya upige.
Hebu subiri. Mimi mbona sikuja kwa ugomvi? Eti.
Habari yako?
Mzuri.
Umekuja saa ngapi?
Yuko wapi?
Nani?
Unaniuliza mimi nani, sio?
Uliingia ndani?
Sio kuingia tu. Kulala nimelala ndani. Sio wewe, sio huyo mwenzako. Wote sijawaona.
Mbona mimi nimelala ndani?
Unasemaje? Unanidanganya sio? Yuko monchwali?
Monchwali? Mbona sikuelewi?
Nakuuliza. Yupo monchwali au amelazwa hospitali? Nataka kujua amekufa au yupo hospitali kalazwa.
Sikuelewi nini ninachokiongelea.
Sikia. Natoka. Nikirudi hapa nataka jibu hili. Nimkute hapa. Tumeelewana? Umenielewa?
Ndio umenifanyia nini sasa? Ndio umenifanyia nini Baruani?
Nini tatizo?
Unauliza tatizo nini? Mume wangu sijamkuta. Na kwa hali aliyokuwa nao yeye hawezi hata kunyanyuka kitandani. Nimejaribu kuwauliza majirani zangu, wanasema hawajamuona hata kutoka. Baruani, wewe ndio unajua mume wangu alipo.
Kwani hayupo?
Angekuwepo mimi hapa angekuja kufanya nini?
Nenda uani.
Nenda uani ndio nitaka kwenda kumkuta mume wangu.
Si unataka mumeo? Nenda uani. Nenda uani.
Uani hakuna kitu.
Hata beseni hujalikuta?
Asa beseni langu mimi litanisaidia nini?
Si mna nguo mle au?
Ndiyo, nguo zipo, zitanisaidia nini?
Nenda kafanye usafi, nenda kazifue. Chukua beseni, nenda kafue nguo. Umeniambia nikusaidie na uko tayari kufanya chochote nitakachokuambia. Nenda uani, chukua beseni, nenda kazifanyie usafi nguo.
Usinitese kiasi hiki. Ni mateso yaliyopitiliza haya.
Hapana, sio mateso.
Nimeshamaliza.
Umemaliza? Chukua ufyagio ufanye usafi.
Usafi?
Ndiyo usafi. Kwani yale ulionifanyia wewe na hichi ninachokufanyia mimi kipi kikubwa au kipi kigumu? Umenifanyia mambo mengi sana Aisha, lakini nimevumilia. Nimepitia maisha magumu sana kwa sababu yako wewe. Hali yangu haikuwa hivi mimi. Maisha yangu yamekuwa magumu sana kwa sababu yako wewe, lakini nimekusamehe. Leo Kunifanyia usafi pia unaona ugumu. Maisha yangu yameharibika Aisha, kwa sababu yako wewe.
Meshamaliza.
Umemaliza? Tangulia chumbani nakuja.
Baruani. Tena.
Ndiyo. Tulikubaliana uko tayari kufanya chochote nitachokwambia. Hii ni ahadi. Huna ujanja wewe.
We, huyu nani anapiga kelele?
Yule ndo mtu ambaye kila siku tukimwambia apike hataki.
Unasemaje? Huyu
Ndiyo.
wewe ndo jeuri eh? Fedhuli, kiburi. Mimi nimesema sitaki kutia watu adabu, mbona ananilazimisha?
Wafanye wanavyotaka, maana wameamua kulazimisha.
Huyu jeuri, huyu jeuri.
Mjeuri kweli.
Wanasema taratibu huwa sina shida, lakini tena inapokuwa jeuri kakithiri tena ndo nakuwa sina la kufanya. Wewe si ndo huyu?
Ndiyo babu.
Wewe mwanamke una shida gani hasa? Na kwa nini hasa una roho mbaya? Wewe mpaka lini utakuwa na roho mbaya? Tena binti mzuri tu. Huo ufedhuli wako hauelekei kabisa. Wewe unakataa kutoka. Nazungumza na wewe, unataka nifanyeje mie? Sisi tumekuja kwa ubaya. Eh? Tulitaka damu yako. Wewe nani atatusikutia adabu? Sijui nifanye nini huo. Unajua katika kitu nilichokuwa sipendi kelele. Kelele sipendi. Yule umemwona?
Unamjua yule? Uliza, umemwona yule? Unamtambua?
Zai, oh Zai, una maswahibu, una maajabu. Zai,